So huyu mwanadada kama huyu, yeye alikuwa yeye, angalia, pengine hajishtukii, hakumbuki Mungu akayakataza haya. Ile pesa anayoipata kwa masponyo akaa imemtawala. Wajua kuna watu wanapatanga mali zao au pesa zao, riski yao kwa njia haramu hivyo, mtu anajisahau. Yaani anaona ni kama nilivyokueleza tu, tamaa ya mwizi vile. Ushanifahamu? Na ndio vile malaya sasa anapoona anajiona mzuri, anazidi kupata ile pesa, anajitengeneza, kujipaka, anatokelezea. Wengine unaona paka anadunga masindano, atakuwa na mashepu like that. You know what I'm saying? Kwa hivyo wewe unaona unaoyafanya ni sahihi, ile pesa inakutawala, unajiona ni star, lakini let me tell you, ni ukumbavu. Na wewe ni mtu ambao hata mwanadada mwenye akili hawezi akajifunza kwako wewe. Sababu vituko unavyovifanya mitandaoni, unavyojiona wewe ni mzuri, sijui nini, unaonekana uko na magari, unaonekana uko na maisha mazuri, lakini chini ya maji, wallahi mtu angekuwa anajua tabia zako dadangu Ivano unazozifanya, pengine unaingilia kinyume na maumbile, au pengine ndio hivyo wewe, yani wewe ni mzinifu. Alafu sasa unakuta kuna wanadada wengine wanataka kuiga mtu kama yule, unatamani kuwa kama Rihanna, unatamani kuwa kama Beyonce, you know what I'm saying? So unakuta mwanadada kama ule, ile pesa alikuwa akipata kwa njia haramu, kwa njia ya haramu, njia ya uzinifu. Na ndio maana nakwambia tena nikirudia, mimi na respect wa mama wanauza masukuma, matomato, njugu barabarani wale. Wale ndio wanatafuta riziki yao ya halali. Let me tell you sister. Ushanifahamu vizuri na wanalea mafamilia zao. Na respect sana mama kama wale. Riski ya mama kama yule na riski ya mwanadada kama huyu mnaomsema mitandaoni alikuwa anaonekana kama kina Rihanna, kina Beyonce, mambo kuigaiga haya, alafu ndio watu mnafariki kama hivi. Ndio unaona huyu mwanadada yeye alikuwa anajiona ni mzuri sasa. Ama vipi? So unajiweka mapicha yako mitandaoni, unajipost nini, unaonyesha figa zako, weupe wako, kujipaka ma makeup hizo nini. You know what I'm saying? Kunao miji mwanamume pia kuna laana, haimjui Mwenyezi Mungu, itakutezea mtazini, atakupa pesa. Na ndio maana mwisho wa siku itakupoza. Ama vipi? Kwa hivyo umauti ulimpata kwa uzinifu. Hauwezi kusema hichi kifo Mungu ndiye akampangia. No way. Ama vipi? Sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatukataza zinaa. Ushanifahamu? Huyu huyu Mungu. Salamu alaykum Ivano. Hali yako sister? We mwenyewe, familia yako, mishe mishe, you are doing good. Ivano, unasikia ninachokuambia dadangu? Naona hiyo video mnavyodiscuss na ongoja tu, ongoja tu, ongoja tu. Unajua inataka tujue sisi viumbe wa sasa, kizazi cha sasa, hususan kizazi cha sasa, sisi tunajifanyanga baadhi tunajifanya vichwa vyetu ni vibovu. Hatutaki kuelewa maadili ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu ni Mungu, aliyekamilika ni yeye peke yake, Mwenyezi Mungu. Sisi viumbe wake kila mmoja na mapungufu yake. Na Mungu maadili yake yanavyotuelimisha, kuna kukosea, kuna kutubu. Na Mungu akatuumba sisi viumbe wake binadamu na akili. Binadamu unapotenda kibaya, baya lolote, uko na akili ya kujua unatenda mabaya. Binadamu unatenda mazuri, unapotenda mazuri uko na akili unajua unatenda mazuri. Na matendo yetu ndio yatatupeleka mahali pema peponi. Matendo yetu ndio yatatupeleka mahali pabaya pa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakuumba pepo bure, hakuumba na moto bure. Akatujalia ufahamu, akili nzuri sana ya kujitambua sisi ni binadamu. Hata hewani anajitambua. Hewani mwenyewe anajitambua vizuri tu sana. Mbwa anajitambua, ng'ombe anajitambua. Mnyama yoyote anajitambua. Urongo kama kweli? Kuku anajitambua, paka anajitambua. Lakini sisi baadhi ya binadamu wa sasa tunaifanya hamnazo, hatuna ufahamu. Ushanielewa vizuri dadangu Ivano? Sisi binadamu matendo yetu dadangu, narudia, ndio yatatupeleka mahali pema. Matendo yetu ndio yatatupeleka mahali pabaya. Sio matajiri, sio maskini, si Waislamu, si Wakristo, sio unajua kuna Mungu, sio unajua yuko Mungu. Matendo yetu. Pepo ya Mwenyezi Mungu haingii hivi hivi. Mungu akatuwekea mikakati, yaani akatuwekea maadili, tena maadili yake ni mazuri kweli kweli, yaani mtu ukayajua na kuyafuatilia alivyotupangia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanajaribu sana na kuna wengine ndio hivyo tunafeli sana. Ushanipata sister? Pepo ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya matajiri nakwambia mali zao itakuwa sababu ya kuingia peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi matajiri mali zao itakuwa sababu ya kutiwa motoni filnare. Na vile vile pepo ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi sisi maskini tulivyoishi na maadili hapa kwa matendo yetu itakuwa ni sababu ya kutiwa peponi. Kuna baadhi ya maskini sisi hapa ulimwenguni, umaskini wetu tulivyoishi na maadili hapa, kutenda matendo maovu itakuwa ni sababu ya kutiwa motoni. Na ndio maana unaona katika maadili ya Mwenyezi Mungu mfano, hakuna andiko linalosema matajiri peponi, maskini motoni. No way. Na Mwenyezi Mungu anampa mja wake yoyote riski dadangu. Hata mwizi Mungu anampa riski. Awe ni mwizi serikalini, awe ni mwizi mabiasharani, awe ni mwizi wa mapanga, awe ni mwizi wa bunduki, awe ni mwizi wa kukaba watu. Mwenyezi Mungu atakupa riski.
Sababu ninavyoenda kuiba, pengine nimejaribu kazi, nimetafuta, nimetafuta, nimekosa. Nimetumia plan B. Mungu ameona, ananiona ama vipi? Nitaenda kuiba. Kweli Mungu ataniprotect, nimeenda kuiba, nimesucceed. Inataka tena nijiite kama mkutano. Kweli ya Rabbi, nisungumze na nafsi yangu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nimeiba sababu shida. Nisungumze na nafsi yangu, nazungumza na Mungu ama vipi? Nimeiba hii mali. Na hii mali Mungu naomba niuze nipate pesa, nifungue mtaji wangu wa biashara. Na wallahi naam dadangu Ivano, Mwenyezi Mungu akanisikia na nikafocus hizi biashara na Mwenyezi Mungu akanisaulisha kama niliwahi kuiba. Sababu gani? Nimetubu na ukiangalia nisiibi kweli. Na focus na biashara zangu. Lakini nitapokuwa mimi sasa nimeiba, nina tamaa kwenda kuibia watu. Wale ninaowaibia wale Ivano. Wewe wafikiria machozi yao inapotoka inatoka bure bure? Haiwezi kutoka bure. Wanalilia Mungu, ya Rabbi Mungu nilipie. Mimi naibia watu, pengine naiba pesa kwa mabenki, pengine navunja nyumba za watu naiba, nashikia watu mapanga, nakaba watu. Mwisho wa siku nitapokuwa nayo tamaa naiba naiba naiba, naona zara kopesi, pesa zinakuja zara kopesi, pesa zinakuja zara kopesi. Mwisho wa siku dadangu, huyu huyu Mungu wetu atanichoka. Ndio pale utaona nimeshikwa, nimepigwa mob just, nimekufilia mbali, au nimeshikwa na mob, nimechoma, nimekufilia mbali, au polisi amenipiga risasi, nimekufilia mbali, au jela jela na mimi. Sasa ni mambo yanatendeka. Watu kukosa ufahamu. Wacha mwizi wa mabavu, mwizi wa nini? Mwizi serikalini. Hata naweza kape nimeajiriwa serikalini mfano. Ama mimi nifanyaji biashara. Nafanya kazi. Nalipwa 50% ndio mshahara wangu. Lakini katika serikalini au biashara ninazozifanya mimi mfanyaji biashara, but awe mfanyaji biashara wa chini, awe ni wa level, awe ni wa juu. Awe anafanya serikalini, awe ni wa chini, awe ana cheo. Nitapokuwa nafanya serikalini vile, nitakuwa pengine mimi nimewekwa level fulani. Kwa hivyo kile cheo changu nitatumia kula haramu. Haramu ni kitu ambao kimelaniwa kwenye Biblia. Haramu ni kitu kimelaniwa kwenye Biblia, kwenye Qur'an. Ama vipi? Haramu ni mbaya. Kula haramu ni mbaya dadangu Ivan. You know what I'm saying? Wakati mimi nitapokuwa natumia akili kutapeli watu serikalini, design ya polisi akikushika anataka umhonge. Ushanifahamu? Hiyo ni haramu. Ushanifahamu? Kuna mwingine amekaa pale cheo fulani serikalini, cheo fulani, wewe ni kampuni, wewe ni ofisi, mahali popote. Pengine hapo mahali anatumia akili nyingi ya kutapeli watu. Analipwa 50,000 lakini anakuta hii 50,000 anavyolipwa naona haitosheleshi. Na hapa mahali ambapo nipo ama section ambayo niko najua hapa naweza kupata pesa zaidi double ama pengine juu ya over 50,000. Lakini nitatumia akili nyingi hata shale weni, yani naiba tu hivyo hivyo natapeli watu. Mwenyezi Mungu dadangu, sisi binadamu utajificha mamako, utajificha babako, utajificha mtu yote, utajificha mume wako, lakini Mwenyezi Mungu hafichiki. Yale matendo unayoyafanya ama tunayafanya, Mungu wanga anapotuleta hapo ulimwenguni, wanga ashaandika kitabu, ashajua Mohamed atakuwa mwizi, huenda atatubu, ashajua Ivano pengine atakuwa malaya, huenda hatatubu, huenda atakufa kifo gani. Mungu ashajua matendo yetu sote. Mungu ni Mungu sister, ama vipi? So nitapokuwa mimi naiba serikalini, naiba serikalini, kumaanisha nimetaka nyumba Mungu amenipa, nimetaka magari Mungu amenipa, pengine nimetaka makampuni Mungu amenipa. Let me tell you, wakati nitapokuwa mimi naiba tu serikalini, naiba serikalini, mimi fanya biashara naiba, Mwenyezi Mungu dadangu ataponichoka, kumaanisha imani yangu pengine 30% ni halali, jasho langu Ivano, 20% ni haramu. Na ukiangalia hao watu, kuna watu wanaishi maisha hayo sasa ulimwenguni hapa, si Waislamu, si Wakristo wapo, mali yao nusu ni haramu, pengine robo ama nusu ni halali, robo ni haramu. Haramu ni haramu hata iwe 1%. Na mtu kama unamkuta pengine hatubu, pengine hata atoi sadaka, asaidii mayatima, asaidii maskini. Ana uwezo wa kujenga kanisa watu wazidi kuabudu Mungu, lakini pengine hata jenge kanisa. Ana uwezo wa kujenga msikiti kwa Muislamu watu wazidi kuabudu Mungu, hajenge msikiti. Ana uwezo wa kusaidia maskini, pengine hata saidii maskini. Ana uwezo wa kusaidia mayatima hawa nini? Ana pengine hawasaidii. Ndio unaona maisha Mwenyezi Mungu alivyotupangia, kuna maskini, kuna nini waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Unaona maisha yalivyo? Yaani Mwenyezi Mungu ni Mungu bwana. Ukamjua Mungu Ivano, ukajitambua. Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Haya maisha utajua namna kubalance. Na Mungu amebalance, yani haya maisha amelivyotupangia amebalance 100%. Hakuna mahali Mungu alifail. Mungu ni Mungu sister, ama vipi? Kwa hivyo unakuta kuna baadhi unaona watu wanaiba serikalini, wengine ninavyokutolea mfano hivyo hawajishtukii, wengine wanatubu na wengine hawatubu. The more mimi nitapokuwa situbu Ivano, nimeiba mali na watoto, watoto nimewazaa, Mungu amenipa watoto, watoto wamesoma, nimekuta baba yao mimi Mohamed niko na utajiri, niko na magari, niko na manyumba, watoto wamesoma nao pia wameoa, kuna wanawake, kuna watoto. Pengine huenda mimi nilikuwa bahili, bahili ni mtu ani sitoi sadaka kabisa, najifaharisha na familia yangu tu. Na ukiangalia mali yangu kweli nafanya serikalini ama nifanye biashara, lakini nijitapeli, natapeli watu serikalini kweli, au natapeli mabiashara za watu ama vipi? Najifanya na akili nyingi sana. Anaonifahamu. Unajua mwizi si lazima kutumia mabavu, nimekueleza upande wa mwizi wa mabavu, mwizi wa bunduki, mwizi wa nimekueleza. Sasa niko upande wa serikalini mfano tu najifanya unafanya kazi ya halali na watu wanakuona unafanya kazi yako halali. Lakini mimi ninapotumia akili nyingi mfano, mimi nimeishi maisha yangu hapa yote ulimwenguni. Nilikuwa bahili, nilikuwa sitoi sadaka. Mwisho wa siku Ivano, wallahi nitapokuwa situbu, siombe hata Mungu msamaha wala sijishtuki. Naona pesa imenitawala, mali imenitawala. Sitoi hata sadaka Ivano. Let me tell you, pengine huenda sikuwahi kupatikaniwa na mtihani wowote hapo ulimwenguni. Nimefariki wanaonijua, yule tajiri fulani Mohamed alikuwa tajiri, yule alikuwa tajiri mashallah. Lakini madamu nilikuwa sitoi sadaka dadangu. Huenda nilikuwa sitoi sadaka nikiwa hapo ulimwenguni, huenda mtihani unaweza kunikuta hii mali yangu, huenda mimi nikagunduliwa na serikali au naofanya nao biashara nikagunduliwa, nikapelekwa mbio na serikali. Ni wangapi leo matajiri wanapelekwa mbio na serikali? Ni wangapi hawana furaha na mali zao kupelekwa mbio na serikali? Wako wengi sana matajiri wapo, si viongozi serikalini, sio wafanyaji biashara kawaida. Urongo kama kweli? Why? Haramu. Ukipeleleza ni mtu alikuwa hata toi sadaka huyu. Haya, huenda sikupatikana na mtihani kama huo hapo ulimwenguni. Zangu zimefika za kutangulia mbele za haki. Nimefariki.
Nimeacha mali, manyumba, magari, mashamba, mifugo pengine, ama ule utajiri ile level ambayo utakuwa niko, lakini nilidhulumu siku hata kutoa sadaka, nilikuwa hata pengine sisaidii mayatima. Let me tell you, ndio utaona hii mali marehemu ametangulia mbele zake, angalia watoto wake na wajomba zao, ndugu zangu wanapigania ile mali, atakaye kutaka kurithiki, atakaye kurithi magari, nyumba, nini. Unaona why marehemu alidhulumu. Haram, haram, haram juu haram. What goes around comes to around, ama vipi? What goes around comes around. Yani yale maovu unayoyatenda, unaotendea watu Ivano, ama yale unayojitendea maovu, wewe usipotubu yatakurudia dadangu. Kwa hivyo hii mali utaona ndugu zangu, utapokuwa nimetangulia mbele zako napigania na watoto wangu. Wengine wapelekana mpaka makotini, si mambo yanatendeka. Wengine wapelekana mpaka kwa waganga, si mambo yanatendeka hayo. Why? Marehemu alidhulumu hii mali. Unaona wengine wanapelekana mpaka wanafilisika. Inabaki story, baba alikuwa tajiri, baba alikuwa tajiri, marehemu alikuwa tajiri. Unaona, lakini hamjui huo utajiri aliupata vipi marehemu ama vipi? Kwa hivyo sisi binadamu akili ni ndogo. Wengine wanatafakari hii kutoa sadaka kuna maana yake. Mwenyezi Mungu kajua tunavyoelimishwa Ivano. Unaona kutoa sadaka kuna maana yake. Ndio maana unakuta kuna baadhi watu wengine wanajishtukianga. Mtu anajua naiba, mimi natoa sadaka, nasaidia mayatima, nasaidia maskini. Si ajabu mtu kama huyo kweli ukiangalia alikuwa anatapeli tu serikalini, alikuwa anatapeli tu mabiasharani Ivano. Wallahi, si ajabu mtu kama huyo Ivano, Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Why? Mungu atajua mja wangu kweli alikuwa akiiba, alikuwa ana hofu na mimi, alikuwa ananiogopa, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anasaidia waumini, anasaidia watu. Unaona? Kwa hivyo si ajabu Mungu atamtia peponi mtu kama huyo. Why? Alikuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Wajua kuna dhambi Ivano mtu unavyozitenda, lakini kuna ile hofu na Mwenyezi Mungu. Mimi anafanya si mazuri. Na kuna wengine hawana hofu. Hawana hofu kama vile ibilisi shetani, kama vipi? Hawana hofu. So unakuta kuna wengine watakuja kutoa peponi, ndio maana nimekutolea mfano mwanzo. Kuna baadhi ya watu mali zao kwa sababu ya kuingia peponi hata kama walipata kwa njia haramu. Ushanipata? Sababu nini? Walikuwa kule kibo wakitoa sadaka, na kuna wengine hawatoi sadaka. Urongo, wako matajiri wameiba serikalini, wameiba mabiashara, lakini hawatoi sadaka Ivano. Usiwapo wapo. Na kuna wale ambao wanatoa sadaka. Wamefanya serikalini mali zao nini wamepata kwa njia haramu zingine, lakini wanatoa sadaka, wanasaidia watu nini. Si ajabu sasa mtu kama huyo, let me tell you, wallahi Mwenyezi Mungu akamnusuru akaingia peponi. Mimi nakupa. Sisi tunasikia tu pepo pepo, tunasikia tu moto moto. Adabu ya Mwenyezi Mungu, wallahi sisi tungekuwa tunaijua kweli Ivano, tungekuwa tutendi dhambi. Na pepo ya Mwenyezi Mungu, wallahi tungejua pepo ya Mwenyezi Mungu, basi leo sisi tungekuwa ni wema hapa dunia mpaka kesho tuende tuione pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tunatendanga dhambi bila kujishtukia baadhi ya watu wengine. Hata mzinifu, malaya mwenyewe pia anavyoenda kujiuza. Kuna kweli wengine wanajiuza ni starehe zao tu. Unaona, mtu unapofanya ule umalaya tu kwa starehe, kwa starehe. Starehe zako tu unafanya. Design ya mwanadada aliyodungwa visu juzi juzi kwa guest. Alafu brother yake ni pastor. Yule pastor brother yake ni mtu anajifanya amehifadhi Biblia vizuri. Anamjua Mwenyezi Mungu vizuri. Wale mapasta kusema Mungu ameniotesha, utafikiri Mungu alikuja kweli akamuotesha kweli. Ndoto tu mtu anajidai, Mungu ameniotesha, Mungu ameniambia. Wapi umeonana na Mungu wewe? Wajua hii dunia wallahi sisi binadamu akili zetu ni ndogo. Mwanadada kama yule brother yake ni pastor. Yule kaka yake kama ni pastor. Yeye anaenda kanisani Ivano dadangu. Anasimama mbele ya waumini. Watu 200, watu 500 wanamsikiliza anapotoa neno la Mwenyezi Mungu pale. Ushanielewa vizuri? Yeye alishindwa kumkalisha dada yake, na wakati alikuwa akiona dada yake mitandaoni, hata kule kuvaa tu kwenyewe, alikuwa anaona zile dalili. Sasa ingekuwa tu kumkalisha yule dada yake, bwana sister, bwana unachokifanya bwana dadangu, wacha kukimbilia maisha, maisha hakimbiliwi. Tuisha sisi, tutaviacha hapa. Usikimbilie maisha, jaribu kutafuta kwa riziki yako ya halali. Ndio maana mimi Ivano wanga na respect wa mama wanauza tomato, sukuma, mitumba. Wale ni wamama ambao wanajielewa, wako na ufahamu, wako na akili. Ushanipata? Wako na akili. Ukiangalia mwanadada kama ule mnavyosema mitandaoni, yeye alikuwa anatembea na masponyo. Yaani mijibaba yenye pesa yao. Ndio mijibaba yenye pesa yao ukiangalia mingine ndio ninakutajia inakula haramu serikalini, inaibia watu mabiasharani. Yaani mijifanya mijitu yenye pesa. Haramu juu haramu, haramu juu haramu. Haramu ni kitu kimelaaniwa kwenye Biblia, haramu ni kitu kimelaaniwa kwenye Qur'ani dadangu mfano. Zina ni kitu kimelaaniwa kwenye Biblia, zina ni kitu kimelaaniwa kwenye Qur'ani dadangu. Ushanifahamu vizuri? Kwa hivyo unakuta yule mwanadada alikuwa anafanya yale maovu, anayafanya machafu. Guest ni wapi? Mnaenda guest. Guest ni mahali umeenda kuzini. Kingekuwa ni kifo cha mume wake, hiyo ingekuwa ni story nyingine. Wenye akili tunaojua tungelielewa kweli kweli huyu bwana ni mume wake. Ikaangalia kwa undani, je, ikuwaje mume wake amemuua ama vipi? Afadhali hivyo. Na huenda mtu kama amekufa akiwa kwenye ndoa, huenda pia Mwenyezi Mungu akamnusuru, akamtia peponi. Mimi sijaji, lakini kulingana na akili yangu, you know what I'm saying? But kifo kimempata yeye ni mzinifu. Kifo kimempata ni mzinifu dadangu. Zina ni kitu kinalaniwa, tuelewe, mbona tusiongelee hivyo? Zina ni kitu Mwenyezi Mungu, na mimi sasa tunaongea nimekamilika, mimi mwenyewe kuwa mzinifu nyuma huko, lakini nilitubu, nilisema bado haya mambo napoelekea sipo, nitaenda kufa na ukimwi ama ndio hivyo mimi. Maisha yangu yataenda sivyo ndivyo mrama. Nitakufa kama si sasa, sasa hivi naweza kufa, nitaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Ile nyumba yangu kesho kaburini itakuwaje ama vipi? Kwa hivyo niliwahi kuwa mzinifu lakini nikaacha. So huyu mwanadada kama huyu, yeye alikuwa yeye angalia pengine hajishtukii. Hakumbuki Mungu akayakataza haya. Ile pesa anaipata kwa masponyo akaa imemtawala. Wajua kuna watu wanapatanga mali zao au pesa zao riski yao kwa njia haramu hivyo mtu anajisahau. Yeye anaona ni kama nilivyokueleza tu tamaa ya mwizi vile. Ushanifahamu? Na ndio vile malaya sasa anapoona anajiona mzuri anazidi kupata ile pesa anajitengeneza kujipaka, anatokelezea. Wengine unaona paka anadunga masindano atakuwa na mashepu like that. You know what I'm saying? Kwa hivyo wewe unaona unaoyafanya ni sahihi. Ile pesa inakutawala. Unajiona ni star. Lakini let me tell you, ni ukumbavu. Na wewe ni mtu ambao hata mwanadada mwenye akili hawezi akajifunza kwako wewe. Sababu vituko unavyovifanya mitandaoni, unavyojiona wewe ni mzuri, sijui nini, unaonekana uko na magari, unaonekana uko na maisha mazuri, lakini chini ya maji, wallahi mtu angekuwa anajua tabia zako dadangu Ivano unazozifanya, pengine unaingilia kinyume na maumbile, au pengine ndio hivyo wewe, yani wewe ni mzinifu. Alafu sasa unakuta kuna wanadada wengine wanataka kuiga mtu kama yule, unatamani kuwa kama Rihanna, unatamani kuwa kama Beyonce, you know what I'm saying?
So unakuta mwanadada kama ule, ile pesa alikuwa akipata, alikuwa akipata kwa njia haramu, kwa njia ya haramu, njia ya uzinifu. Na ndio maana nakwambia tena nikirudia, mimi na respect wa mama wanauza masukuma, matomato, njugu barabarani wale. Wale ndio wanatafuta riziki yao ya halali. Let me tell you sister. Ushanifahamu vizuri na wanalea mafamilia zao. Na respect sana mama kama wale. Risk ya mama kama yule na risk ya mwanadada kama huyu mnaomsema mitandaoni alikuwa anaonekana kama kina Rihanna, kina Beyonce, mambo ya kuigaiga haya, alafu ndo watu mnafariki kama kuku hivi. Ndio unaona huyu mwanadada yeye alikuwa anajiona ni mzuri sasa. Ama vipi? Si unajiweka mapicha yako mitandaoni, unajiposti nini, unaonyesha figa zako, weupe wako, kujipaka ma makeup hizo nini? You know what I'm saying? Kunao miji mwanamume pia iko na laana, haimjui Mwenyezi Mungu, itakutezea mtazini, atakupa pesa. Na ndio maana mwisho wa siku itakupoza. Ama vipi? Kwa hivyo umauti ulimpata kwa uzinifu. Hauwezi kusema hichi kifo Mungu ndiye akampangia. No way. Ama vipi? Sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatukataza zinaa. Ushanifahamu? Huyu huyu Mungu ndo akajalia sababu huyu mwanadada ndio hivyo kifo kikampata hivyo. Naye mwanamume la kumpata nikampata akafunga maisha jela huko. Ama vipi? Akajifunza huko sasa. You know what I'm saying? Kwa hivyo huyu mwanamke kifo kilichompata alijitakia mwenyewe, sio shetani wala tusitaje shetani. Ati Mungu akashampangia. No way, hakuna. Alafu kaka yake anasema pale kanisani, dadanga alikuwa anakuwa na starehe, alikuwa anatafuta sijui mchumba, sijui nini. Wewe nini wewe? Wewe ni pastor alafu wewe ndugu yako na mimi let me tell you Ivan, mimi siwezi kumtetea dadangu ama mtoto wangu. Najua anafanya umalaya. Alafu mwisho wa siku pengine kifo kimempata hivyo. Alafu nisimame mbele ya watu, rest in peace. Dadangu alikuwa mzuri, alikuwa no way. Wewe na Mungu wako bana. Nenda kwa baba. Kwa amani. Wewe na Mungu wako. Hakuna kama ulikuwa mwovu ulikuwa ni mwovu tu wewe. Wewe na Mungu wako atakuhukumu. Mimi sikuhukumu. Sababu najua ulikuwa mwovu kweli. Ama vipi? Ya nini nimesimama mbele ya watu ati huyu dadangu alikuwa ni mzuri, huyu dadangu alikuwa ni mtu bado anakula maisha, sijui nini. Kwa Mungu ametujalia starehe ama ametujalia starehe lakini starehe za halali, akatuwekea na mipaka. Unaona kama kweli? So huyu mwanadada alikuwa ni mzinifu. Umauti umempata akiwa mzinifu. Kifo kimempata kwa dhambi. Unaona kama kweli? Kifo kimempata kwa dhambi. Ama vipi? Wote walikuwa ni wazinifu, mwanamume na mwanamke. Pengine angelikuwa ni mume wa ndoa, hiyo ni story nyingine. Lakini wenye akili wanajua yule mwanamke apatikana kwa uzinifu. Amepatikana kwa nini? Kwa uzinifu. Ama vipi? Haya, angalia huyu mwingine ambaye amekatwa mapanga huyu. Huyu aliyekatwa mapanga huyu alikuwa nani? Wapatikana wapi? Guest. Walikuwa wameenda kuzini. Urongo kama kweli? Wazinifu. Kwa hivyo kuna watu sisi tunatenda dhambi bila kujishtukia, bila kutubu, bila kuchu. Wajua kuna ile mtu unatenda dhambi mwenye Evano ukajishtukia, Mungu mimi natenda dhambi nisamehe. Lakini kuna wengine Evano, mama yangu mzazi hata hawaombi Mwenyezi Mungu awasamehe. Kuna malaya unaenda kujuza maklabu sister, let me tell you. Ndio maana nakwambia kuna baadhi ya malaya wataingia peponi kwa maana walitubu. Ama vipi? Lakini malaya kama ule utamkuta wale Mungu akamjalia mwanamume sasa akaoleka. Na akaoleka na wako malaya ambao wameolewa wametulia. Wallahi Evano, wametulia kabisa. Sababu si wanawake wote wanaenda kujuza kwa kupenda. Kuna wengine ukisikiliza background yao ama mtu akikueleza background yake, wallahi Evano, ndio maana inambidi aende atumike maklabu au kusimama street pale kutafuta riski. Kuna wengine wamekutana na miji mwanamume siojielewa, hiyo ndoa ikamshinda akajitoa. Pengine akutana na mwanamume violence linampiga, li provide nini, you know what I'm saying? Akajitoa, akaamua bwana nitakalokuwa. Na anapotoka ndani ya nyumba anapiga magoti, ya Rabbi Mungu nijalie nipe riziki yangu, ya Rabbi Mungu nijalie nipate mwanamume. Alafu yale anayoyafanya anajishtukia, yani anajutia. Huwezi kuniambia unafanya malaya alafu regret. Uta regret. Yani mtu yoyote, hata kuna waizi nimekwambia serikalini, waizi wa mapanga nani Evano. Mtu unapofanya dhambi ukiregret, basi uko na hofu na Mungu. Let me tell you. Usipo regret dhambi unazozitenda Evano, wallahi wewe hauko straight. Kuna imani si ya kawaida uko nayo wewe. You know what I'm saying? Uko na imani si ya kawaida. Sababu unatenda dhambi lakini hujishtuki kama unatenda dhambi. Wewe unatenda dhambi ujishtuki. Unapojishtukia basi uko na hofu na Mungu. Na Mungu anakupenda. Huenda atakunusuru. Ama vipi? Na kunusuru ni wewe mwenyewe uamue. Mtu kutenda dhambi ama kutenda mabaya ni yeye mwenyewe dadangu Ivano. Ushanifahamu vizuri? Na kuna kutenda dhambi kama uko na hofu unajishtukia. Kwa hivyo unakuta mwanadada huyu ambaye amekatwa mapanga mapanga huyu alikuwa ni mzinifu na huyu mwanamume pia alikuwa ni mzinifu. Ama vipi? Sasa yeye akishika enda ozee jela kule. Na yeye huyu ashakatwa mapanga shata. Kifo kimempata kwa nini? Kifo kimempata kwa uzinifu. Kifo kijampata kwa ndoa, kifo kijampata kwa ndoa ambao Mwenyezi Mungu akalaani zinaa. Mungu akahalalisha ndoa dada yangu. Sisi tunajifanya too much no, tunatenda dhambi kusudi kusudi. Alafu mnaongelea hata alikuwa mzuri, alikuwa hivi. Uzuri ni kwani uzuri wewe Mungu amekuumba uzuri uje kwa malaya hapa. Mungu alikuumba uwe mzuri ati uje kwa malaya hapa. Mungu ameharamisha bwana. Tuseme ukweli. Ama vipi? Huyu mwingine angalia amerushwa juu ya gorofa. Huyu aliyerushwa juu ya gorofa ilikuwa wapi? Si ilikuwa ni guest ama ilikuwa nyumbani kwake? Alikuwa ni mume wake? Ilikuwa ni come stay. Come stay ni nini? Si ni uzinifu. Walikuwa wanazini. Wajua ilikuwa vipi mpaka akarushwa juu ya gorofa? Pengine huyu mwanamume alikuwa hajamuoa, walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya maovu. Na ukiangalia ni mchezo wamefanya kutoka huko nyuma, pengine mwanamume, pengine mwanamke. Ama vipi? Mtu alikuwa anatenda dhambi. Na dhambi ndio maana nakwambia kuna watu wanatenda dhambi Evano hawajishtukii. Kuna watu wanatenda dhambi hawajishtukii kabisa. Kuna watu wanatenda dhambi wanajishtukia dadangu Evano. You know what I'm saying? Kwa hivyo huyu mwanadada aliyerushwa juu ya gorofa pia alikuwa ni mzinifu. Alafu na nyinyi mnaongea hata alikuwa ni mzuri. Ongoje tu anavyosema alikuwa misuha, sijui nini. Ni bali hata mimi ni bali, lakini let me tell you, siwezi kusupport ati oh mtu amefariki na kweli amekufa kwa dhambi, alafu najua kweli amekufa kwa dhambi. Urongo. Yaani kifo kimempata wewe unatenda maovu bana ama vipi? Hata angekuwa ni dadangu kuzaliwa naye. Let me tell you, I can't support. Ati siwezi kusema, siwezi nikasema mazuri ati dadangu alikuwa mzuri. Wallahi nakwambia dadangu angekuwa ni dadangu kuzaliwa naye tumbo moja. Na najua dadangu ni malaya, ni mzinifu. Kifo kile. Yeye na baba huko. Yeye na Mungu wake. Mungu anajua atamhukumu. Hakuna kusema sijui nisikitike, hata kusikitika mwanzo siwezi kusikitika.
Siwezi nikasikitika mwanzo. Pengine kifo kikempata mume amemuoa mume wake wa ndoa, hapo naweza kusikitika na nikaongelea, ah, kweli dadangu ilikuwa hivi hivi hivi. Lakini kama mpatikana kwenye guest amerushwa juu ya gorofa, ni malaya huyo, yeye atajipanga na Mungu wake kwa kama vipi. Mimi hata sili hata choza linitoke wala hata sishtuki. Sababu nini? Sasa alikuwa anafanya maovu na pengine hao maovu mimi kakake nishaongea naye, nishamwambia bwana achana tabia kama hizo, achana ni hata angekuwa ni mtoto wangu aswa. Madamu nimekukataza umalaya na wewe hutaki, unaufanya bwana, litakalokupata ukweli mtoto wangu kwa mwizi, nimekukataza usikii, litakalokupata ndio hivyo sasa. Mimi sina huruma na wewe pia. Ama vipi? Kwa hivyo huyu mwanadada aliyorushwa juu ya gorofa pia atalikuwa mzuri, sijui nini. Wewe ngoja tu, ngoja tu, nasema alivyokuwa mzuri. Wewe Mungu alimuumba hajafanya malaya wewe. Sasa alikuwa anafanya malaya. Eh? Angalia alizalishwa mtoto wapi? Huyo mtoto alimpata. Eh? Huyo mtoto aliyompata akarukwa na mwanamume mnavyoongelea, alimpata kwa ndoa. Sasa alimpata nje ya ndoa. Haram, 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 haram. Mtoto hana makosa, lakini mama hajui kama ni dhambi alikuwa akitenda. Wakati alipokuwa akilala akitanua mapaja, hakujua anatenda dhambi. Ndio of course huyo mwanamume akamruka. Sababu mwanamume alijua huyu ni malaya tu huyu. Namtia mimba na mnamruka. Ama vipi? Na pengine alikuwa pengine hata si mimba yao kweli jamaa. Yo, aweza kaa hivyo. Sababu anavyojionyesha na matako na shape nini nini. Hao ni wanawake tunaelewa, wako wengine kweli wana mashape lakini hawajionyeshi mitandaoni humo, wala sio malaya. Na kuna wengine wanajifanya na mashape shape na shape yao mitandaoni, ndio malaya wakubwa, let me tell you. Na watu kama hao ndio kinawaramba kama hawa sasa. Kinawaramba kama hawa. Kwa hivyo huyu ni mwanadada umauti umempata kwa uzinifu. Mwanamume naye ashikwe pelekwe jela kaozee huko sasa. Ama vipi? Sisi hatutaki kufuata maadili ya Mwenyezi Mungu Ivano. Na ndio maana unaona kutupata anatupata. Hata kwenye ndoa kapata mwanamke amekatwa mkono au mwanamke amemuua mume, lazima kuna sababu, kuna sababu. Ndoa inapotokea matokeo kama haya, dadangu Ivano, kama si mwanamume ni mwanamke. Ama vipi? Ya, pengine mwanamke lizinifu au pengine mwanamume lijizinifu. Lina tabia zieleweki. Ama mwanamke lina tabia zieleweki, mtu ashamchoka. Kwa hivyo utakuta hata mwanadada mwingine mume alikata mkono, sijui nini, anajieleza mbele ya vyombo vya habari. Nyinyi mpelelezeni vizuri, mwangalieni vizuri huyo mtu nyinyi. Anajisikitisha sababu kisha mramba. Unajua mtu linapokupata ndio unakuwa ni kama vile sasa huyu pastor alivyokuwa akiongelea, ah dadangu, sijui nini. Ama huyu mwanadada alirusha juu ya ghorofa, sasa wazazi wake waanze kusema. Pengine mzazi alikuwa anajua mtoto wake tu ni malaya, lakini anaanza kujisikitisha sasa. Nishikeni mkono ama sijui ni nini. Nini tusitendeni dhambi alafu wajua kuna wengine Ivano, kuambiana ukweli bana inatakikana. Ushanielewa vizuri dadangu? Hizi story mnazoongelea kuhusu hizi vifo, hata huyo mwingine juzi student mnamzungumzia pia, kuna mwingine student nimemwona pia mkimwongelea. Huyo pia alikuwa na nani na boyfriend. Alimuoa ni nani boyfriend? Kwenye Biblia yako inafundisha mume na mke ama inafundisha boyfriend na girlfriend? Yaani mnaanza kuzini, alafu unaona zina ni kitu kimehara. Lile ambao Mwenyezi Mungu amelikataza dadangu, wewe kama wewe unalifanya na ukawa ni mchezo wako, let me tell you, kitakuramba tu. Sababu Mungu akatuumba kuna kukosea, kuna kutubu. Ama vipi? Hata mimi mwenyewe nasema najua nakosea, lakini mimi najishtukia, bwana mimi ninavyofanya sivyo, ni step down. Ama vipi? Nirudi nyuma. Ama vipi? Tenda dhambi lakini jishtukie. Rudi nyuma, step down. Kuna wengine hawa step down. Pengine mwanadada huyu pia ambao ni boyfriend alimuua pia huyu student, pengine Mungu alikuwa ashajua huyu mtu pengine huenda atakuwa na visa vya ajabu ajabu huko mbeleni. Atakuwa na visa kama already mtoto amepata akiwa shule. Je, huko mbeleni kutakuwa vipi? Eh? Unajua maswali hata kujiuliza, tafakari, tafakari. Panuka akili, mjue Mwenyezi Mungu ni vipi. Huyu Mungu kwa nini akatufundisha hivi? Kwa nini akahalalisha hivi? Kwa nini akaharamisha hivi? Kwa nini akakataza hivi? Lakini sisi tunajifanyanga too much no. Yaani mambo yanatendeka kwa watu kila baadhi, yani ulimwengu mzima kila mahali kuna baadhi ya watu, sio matajiri, sio maskini, ni matendo ambayo watu wanatendanga bila kujishtukia. Ama vipi? Ndio maana nakwambia tumjue Mungu Ivano, watu wa step down, watu warudi nyuma. Tena karne zetu hizi, mama yangu mzazi, ndio zimezidi kupotea ile mbaya. Kizazi cha sasa kinazidi kulost. Alafu mnasema Kenya yetu ina nini? Kenya yetu sisi wenyewe tunafanya maovu. Au hizi vifo mnavyoviongelea sasa hivi mitandaoni hapa. Hata hao mlikuwa mkiongelea Saudi Arabia. Wengi ni watu wana maovu, watu wanafanya maovu, wanafanya mabaya, machafu. Kwa hivyo ukweli hata kama mkiongea, mwanzo tanguliza Mwenyezi Mungu kumshukuru pumzi unayopumua, mwanzo mshukuru Mungu. Alafu angalia kilichompata yule mtu mhusika. Je, alikuwa vipi mpaka kikampata kifo? Ampeleleze, wacha tu kujaji tayari. Yule alikuwa ni mzuri, sijui nini, alikuwa mzuri na kifo kimepata kwa uzinifu, alafu unasema alikuwa ni mtu mzuri, mtu mzuri gani? Hakuna cha uzuri bana.